Nataka tushughulikie jinsi ya kubomoa kuta za adui. Jinsi ya kubomoa nini? Kuta za adui. Kuzibomoa kuta za adui. So, mojawapo ya kitu kinachotumika ulimwengu wa roho, nisikize kwa makini sasa. Inawezekana uoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ukuta. Na lengo la ukuta ni usipite. Na kuna jambo hili msikize kwa makini wakati mnaandika. Shetani akikujengea ukuta, analenga mambo yafuatayo. Yaandike. Adui katika ulimwengu wa roho au pepo wachafu wanapojenga ukuta kwenye ulimwengu wa roho, kwa wale ambao mjui maana ulimwengu wa roho, maana ni ulimwengu ambao hauonekani, vitu vinavyofanyika sirini. Adui anapoweka ukuta katika ulimwengu wa roho analenga mambo yafuatayo. La kwanza, analenga usipite na ukaenda mahali ambapo pana manufaa. Kwa tafsiri nyingine, shetani anapoweka vikwazo analenga usinufaike na yale yaliyoko mbele yako. Kwa hiyo kila ukitaka kupita unazuiwa. Lakini la pili, adui anapoweka ukuta mbele yako analenga kukutenganisha wewe na wale ambao wangekuja kukusaidia au kukunufaisha. Maana yake wewe huwezi kufika waliko na wao hawawezi kufika kwako. Kuna watu mnalaumiana leo, aidha ni mke na mume, aidha ni mtu na bosi, aidha ni mtu na rafiki yake, na huenda katikati ninyi hamjui. Mnapotaka kufanya mambo fulani ya manufaa pamoja, hamfikii mwafaka. Huenda hamjajua katikati kuna kitu kinazuia. Aliyeko ndani hawezi kumfuata wa nje, na aliyeko nje hawezi kumfuata wa ndani. Watu wengi mko hapa leo, mnao watu wengi wana position kubwa serikalini, mnao watu wengi wana nyadhifa kubwa kwenye makampuni makubwa, mnao watu ambao wana uwezo mkubwa kiuchumi, uwezo mkubwa kiutawala, lakini anataka kukusaidia hata yeye ajue anashindwa wapi. Na wengi mmeambulia kuwaona wana roho mbaya, labda hawajali, labda hawa watu hawapendi siku hizi, labda wamewasahau. Na unapewa promise, unaambiwa baada ya mwezi mmoja kuna kitu tutakufanyia. Yule mtu anajikuta hafanyi kabisa na unadhani hakupendi. Ngoja nikukumbushe kidogo. Tatizo huwa mnaangalia mambo kisiasa, na ndio maana mnaishi na watu vibaya na mnaanza kuwalaumu baada ya kuuliza kiroho. Every time unapopata shida, nenda rohoni, uliza kwanza, acha kulaumu kama watu wasio na Mungu. Nikukumbushe kwenye Biblia. Maandiko yanasema wana wa Israeli walitoka nchi ya Misri, wakaanza kuondoka wakielekea nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi, na ile nchi ya ahadi inaitwa Kanaani. Wakati wanaenda nchi ya Kanaani, maandiko yanasema walipita maeneo mengi, lakini walifika eneo moja wakakuta kuna ukuta unaitwa ukuta wa Yeriko. Na maelezo yanaeleza vizuri sana. Pia sema watu wa Yeriko waliishi kwenye ukuta. Mji wao ulizingirwa na ukuta. Na maandiko yanaweka wazi kwamba hakuna aliyetoka ndani ya mji wala hakuna aliyeingia ndani ya mji. Maanake wale watu walikaa ndani ya mji, walikuwa na kila kitu. Listen to me. Walikuwa na kila kitu. Walikuwa na facilities zote zinazotakiwa. Walikuwa na kila kitu. Hawakuhitaji jirani, hawakuhitaji nchi nyingine. Walikuwa na everything. Kipindi kile utawala wa Yeriko uliteka nyara vitu vingi. Utawala wa Yeriko ulikuwa na almost kila kitu. Hawakuhitaji kuwa na mwingiliano na nchi nyingine wala na jamii nyingine. Kwa hiyo wakaamua kujitenga wao, wakawa na dunia yao, wakajenga ukuta mzito ambao hakuna anayetoka ndani wala hakuna anayeingia. Hivyo ndivyo ilivyo. Kuna watu wamefanikiwa na shetani amezuia kwamba huwezi kuingia ndani kwao kupata manufaa na wala wao hawawezi kutoka kukusaidia wewe. Hii ndio situation inayokuta watu wengi. Na huyo mtu nakuhakikishia, huwa kuna kipindi la kukumbuka anataka kufanya kitu, jinsi anavyosahau na yeye haelewi. Na wewe una conclude hakupendi, hakujali, siku hizi ameinuliwa, amesahau walio chini. No, hizi ndo kuta tunataka kubomoa katika mwezi huu. Naongea mwenyewe. Hizi ndo kuta tunataka kubomoa mwezi huu.
Oh yes.
So tunaposema tunaondoa vizuizi, hivi ndo vizuizi. Na kuna vizuizi ambavyo vinakuja kama kuta. Nimekuambia namba moja, kizuizi kinakuzuia wewe ku advance, kwenda mbele kwenye mafanikio yako, kwenye progress zako. Lakini namba mbili, kizuizi kinakuzuia usiende aliko kukusaidia, na yule kukusaidia asije upande wako. Huo ndo ubaya wa vizuizi vinavyoitwa ukuta. Lakini ashukuriwe Mungu aliye hai. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Leo tunaangusha kuta, na nitakwambia jinsi ya kuangusha kuta. Tuangushe kuta? Wanaitikia wachache. Tuangushe kuta?
Oh yes.
Tuziangushe kuta?
Oh yes.
Na tuende moja kwa moja kitabu cha Efeso, angalia haraka. Ngine kitabu cha Efeso ile sura ya 2 mstari wa 14. Tusome kwanza tafsiri ya Kiswahili, baadaye tutasoma za Kiingereza zitatupa maana nzuri zaidi. Maandiko yanasema Efeso 2:14, kwa maana yeye ndiye amani yetu. Nisikize vizuri sana. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Maandiko yanasema Yesu Kristo, ukiangalia hapa alikuwa anaongea habari za Yesu, jinsi alivyokuja, alifanya nini katika ulimwengu wa roho. Watu wanakuja Yesu alikuja, Yesu akafanya. They don't know Yesu wakati anakufa msalabani nini alikuwa anafanya? Mojawapo ya jambo alikuwa anafanya ni hilo hapo. Maana anasema huyo Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu sisi, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili. Kwa nini wawili? Mmoja alikuwa huku, mwingine huku. Hawa wawili wanaozungumzwa hapa, labda nikusaidie. Hawa wawili wanaozungumzwa hapa ni Wagiriki pamoja na Waisraeli, au Wayunani na Wayahudi. Hawa ni Wayunani na Wayahudi, au Israeli kwa lugha ya jumla na mataifa. Tulikuwa wawili, wao ni kivyao na sisi ni kivyao. Biblia inasema katikati kulikuwa na kiambaza. Utaona tafsiri ya Kiingereza. Ili neno kiambaza kwa Kiingereza maana yake ukuta. So Biblia inasema kulikuwa na ukuta mzito. Sasa jiulize, kwani nikuulize, kati ya mataifa na Israeli kuna ukuta ulikuwepo unaonekana? Sasa ukuta gani unazungumza hapa? It's a spiritual wall. Ni ukuta wa kiroho. So inawezekana hata wewe kama unavyoangalia mataifa walipo na Israeli walipo, hata kwenye historia ya kawaida, hata kijiografia, hapajawahi kujengwa ukuta. Sasa inakuwaje Biblia inasema kulikuwa na ukuta katikati, kati ya Wayunani na Wayahudi, kati ya Wagiriki na Israeli, au kwa jumla kati ya mataifa na Waisraeli? Kulikuwa na ukuta gani? Au hujawahi kujengwa ukuta wote? Wala hakuna kitabu cha historia, hata ukiamua kutafuta kwenye historia kwamba kuliwahi kuwa na ukuta kabisa, ukuta umewekwa katikati ya Waisraeli na mataifa. Sasa ukuta huo umetoka wapi? Maana yake huwa kuna uwezekano kukaa na ukuta ulimwengu wa roho. Inawezekana ukiwa na rafiki yako hivi na mkakumbatiana hivi, lakini ulimwengu wa roho kuna ukuta katikati yenu. Na maandiko yanasema ule ukuta uliokuwepo, naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa. Maandiko yanasema ule ukuta uliokuwepo, Biblia inasema uliondoa amani. Anytime unaona una amani, just know is a sign there is a wall in the spirit. Nadhani nimemsaidia watu wawili kama sio watatu hapa. Biblia inasema kitu cha kwanza alichokuja Yesu alipokuja, alikuja kuleta amani. Rudisha mstari wa 14, bado tutaenda 17 baadaye. Kwa maana yeye ndiye amani yetu. Oh, mimi hatukuwa na amani. Yesu Kristo ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili. Neno kuwa wawili maana yake tulikuwa sehemu tofauti, grupu hili na grupu hili, kuwa mmoja. Akakibomoa kiambaza kilichotutenga. Maana yake alikiondoa kiambaza tukawa wote sawa. Ukienda maandiko mengine yanasema hakuna cha Myunani sasa wala hakuna cha Mwisraeli, wote tunaitwa watoto wa Mungu. Lakini Biblia inasema hapakuwepo na amani katikati yetu. Mstari wa 17, angalia. Baada ya kuondoa kiambaza ukuta. Mstari wa 17, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao waliokuwa nini? Karibu. Kwa wapo waliokuwa karibu ambao ni Israeli, na wapo waliokuwa mbali ambao ni mataifa. Akaja akahubiri amani, akatuweka pamoja. Pigie Yesu makofi, alifanya kazi kubwa. Sio makofi kwa Yesu, mpigie Yesu makofi. Alifanya kazi kubwa. Aliondoa kiambaza. Now, hiki kiambaza ni nini? Maana Biblia ya Kiswahili ina maneno magumu. Sema kiambaza. Sio tambaza. Mwambie mwenzako kiambaza. Kwa nguvu, kiambaza. NIV. Kiambaza ni nini sasa? For himself is our peace. Okay? Who has made the two groups one and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility. Kwa aliondoa barrier, ile barrier ndio kiambaza ambayo Biblia Kiingereza inasema kulikuwepo na uadui, hostility, ambayo Biblia ina utafsiri wa uadui ni ukuta. So shetani anapoweka ukuta, anaweka hostility, anaweka uadui. Ndio maana unashangaa you are fighting with somebody. Some of you una fight na bosi, not because the boss hakupendi, there is a war of hostility. Huo ukuta uanguke. Wamenyamaza. Huo ukuta uanguke. Sikusikii. Huo ukuta uanguke. Huo ukuta uanguke.
Oh yes.
Uko wapi mkono na sauti yako? Huo ukuta uanguke.
Oh yes.
Jinsi ambavyo uongee na baba yako na you think it's normal. Uongee na mama yako unadhani sawa. Mwingine hata aongee na pastor wake kabisa. Aongee na pastor na anamsikiliza pastor. No, you think it's normal. Uongee na mwanakwaya mwenzako na mnaimba wimbo mmoja, you think it's normal. Maandiko yanasema kulikuwepo na hostility, kulikuwepo na uadui, enmity. Kulikuwepo na enmity. Biblia inasema ile enmity inaitwa a wall, ni ukuta. So ukiona una uadui, mtu fulani hakupendi, kitu cha kwanza kubomoa ni ukuta. Naongea na watu hapa.
Oh yes.
Vikao wanawaambia siku zote Wakristo, msitumie vikao kuleta amani. Unaweza kutumia vikao kujua fact, lakini vikao vilete amani. Ndio maana baada ya vikao vingi vingi, angalia mataifa mengi, vikao vya suluhisho wa migogoro haviletagi amani ya nchi. Msitumie vikao kuleta amani. Tumia nyundo ya kiroho kuondoa ukuta. Inua nyundo yako, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? 1 2 3, bomoa ukuta, bomoa! Sema bomoa, bomoa!
Bomoa.
Sema bomoka, bomoa!
Bomoka.
Bomoa!
Bomoka.
Bomoa!
Bomoka.
Sema bomoka, bomoa!
Bomoka.
Ukuta unaoleta magomvi, ukuta unaoleta kutoelewana, unaokutenga na rafiki zako, unaokutenga na wazazi, unaokutenga na watu wa kukusaidia, unaoleta uadui, unachukiwa bila sababu, unatengwa na watu ovyo.
Bomoka. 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 Bomoka.
Sema kwa nguvu, bomoka!
Bomoka.
Swali nauliza wanafunzi, nauliza swali.
Oh yes.
Kilichosababisha uadui kati ya Israeli na mataifa ni nini? Ni nini? Kwa Kiswahili inaitwaje? Kiambaza. So over sudden when you see somebody anaanza kukuhate, unajua ni tangu leo utajua ni nini? So Yesu, Biblia isemi Yesu akaja akasema, Waisraeli mna makosa, labda nyie mataifa mna makosa, hapakuwepo na vikao vya suluhishi, nani mwenye makosa, nani alianzisha chokochoko. Yesu akajua shida sio Mwisraeli, shida sio Myunani, shida ni ukuta. Biblia inasema kabomoa ukuta. Anaongea na watu hapa.
Oh yes.
Inua mkono, sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kila ukuta unaonitenga na wanafamilia, unaonitenga na watu wangu, unaonitenga na watumishi wa Mungu, unaonitenga na wafanyabiashara, unaonitenga na watu wa kunisaidia, hewa ukuta bomoka.
Kila ukuta unaonitenga na familia, unaonitenga na watu wangu, unaonitenga na watumishi wa Mungu.
Hebu bomoa nione, bomoa nione. Somebody bomoa. Be serious.
Yes.
Be serious.
Yes.
Karabasukepa. Sijaona. Sijaona. Sijaona.
Yes.
Zetalabala kwatalaba idaba lezede idaba aladia mas elehidaba. Weka moja, beka prayer.
Tell your neighbor, break the barrier. Be seated. So hizi barrier unaposikia, this is the month of breaking barrier, you need to understand. Don't just break. Unatakiwa ujue moja wapo ya sign there is a barrier in your life, you have no peace. Hamna haja kujitenga, unaenda sehemu unaanza kulia mwenyewe, unaenda sehemu unaanza wengine mnaanza kublock watu, wengine hutaki kuwasiliana. Listen, the more unavyotengeneza hivyo ukuta unakuwa mrefu. Kwa sababu shetani anachokitaka, a sign that there's a barrier in your life, a sign that there is a spiritual war is for you to lack peace. So sasa, sitaki kuongea na watu, sitaki kuongea. Yeah, umkomoe mtu, unaongeza ukuta. Now give me the scripture back. Angalia. For himself, who? Jesus. For himself is our peace. You see, Yesu alipokuja kushughulikia ukuta, kitu cha kwanza alichoonyesha ni nini? Peace. Ndio maana alipofufuka akasema peace be with you. Alipotoa ule ukuta, alipotoa lile jiwe likaanguka kama ukuta, statement ya kwanza, amani iwe nanyi. Ndio maana kanisa hili tunapenda kusalimiana shalom. Neno shalom linatokana na neno salem. Neno salem maana yake peace be with you. Tell your neighbor shalom. Now rudisha andiko. So maandiko yanasema for himself is our peace who has made the two. Mimi nataka nizungumze leo, kama kuna mahali ambapo natakiwa unufaike na mtu, shetani kaweka ukuta, amewafanya muwe mbalimbali. Baadaye utashangaa kuna phone call utapokea.
Oh yes.
Yes. Parata kapakataka so.
I receive.
Pera dia shuka paradise.
I receive.
Kuna mtu anajaribu kutengwa na mtu fulani ambaye sasa hivi angekuwa ameshakupa cheo, angekuwa ameshakuinua, angekuwa ameshakupa mtaji, angekuwa ameshakuoa, lakini kuna kitu yuko katikati.
Yes. Yes. Yes.
Piga kelele, bomoka.
Bomoka.
Rudisha andiko. For himself Jesus is our peace, who has made the two groups one, and has destroyed the barrier and the dividing wall of hostility. Ameondoa kiambaza ambacho kilileta ukuta wa nini? Wa uadui. Huu uadui ulionao, mara usalimiana fulani, kila mara unagombana na huyu. Sio kawaida my sister, sio kawaida my brother. Kuna ukuta umeweka katikati. Somebody shout bomoka.
Bomoka.
So ndani ya Yesu sio kuimba tu, ndani ya Yesu kuna kubomoa kuta. Baada ya kubomoa ukuta, aliyekuwa mbali hawezi kuja kwako, aliyekuwa hawezi kusaidia, aliyekuchukia bila sababu utashangaa na kuambia I'm sorry.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Aliyekuchukia bila sababu atakuja karibu yako.
Yes. Yes.
Aliyekimbilia mbali atakuja mahali uliko.
Yes. I receive.
Somebody shout ukuta bomoka.
Ukuta bomoka.
Shaka bahasoka pradies.
I receive.
Kati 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 kati. Na unipe New Living Translation. Tuangalie. Hapa utaona neno ukuta, utaona whatever, lakini utaona tafsiri, utaona kitu kingine. Angalia pale. For Christ himself has brought peace to us. Hiyo ndo main point. Lazima pawe na peace. For Christ himself has brought peace to us. He united Jews and Gentiles into one people. When? In his own body on the cross.
He broke down the wall of hostility that separated us. Hapo sio tu neno ukuta unaliona, unagundua kuna kitu kingine anachokisema. Anasema aliunganisha Wayahudi na Gentiles ambaye hajatajwa kule. Ambapo kulikuwa na magrupu mangapi? Mawili. Grupu la Wayahudi na grupu la nini? Lakini sasa Yesu ni mmoja. Wayahudi ni Yesu.
Yes.
Wa mataifa ni Yesu.
Yes.
Wokovu ni kwa Yesu mmoja.
Yes.
Mwili mmoja.
Yes.
Baba mmoja.
Yes.
Imani moja.
Yes.
Ubatizo mmoja ambao ni Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Shout Jesus!
Jesus.
Ndio maana leo ukija kanisani hatukuulizi unatokea mkoa gani. Hawajanielewa upande huo. Ukija kanisani hatusemi unatokea nchi gani. Hatuulizi kabila gani, kabila lako ni kabila gani. Hatuulizi una elimu gani. Qualification ni moja, ni Yesu Kristo. Qualification ni moja, ni Yesu Kristo.
Yes.
Elimu yako pembeni, umri wako pembeni, kabila lako pembeni. Ametufanya kuwa kitu kimoja. Tunaungana kwa jina la Yesu. Hatuungani kwa elimu, hatuungani kwa makabila, hatuungani kwa viwezo, hatuungani kwa kitu chochote.
Yes. Yes. Yes.
Tunaungana kwa Yesu Kristo.
Yes.
Piga kelele Jesus!
Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka amani kila eneo.
I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo natamka amani kwa nyumba yako.
Yes. I receive.
Kwa jina la Yesu, amani kwenye biashara, amani ofisini, amani kila uendako.
Yes. I receive. I receive. I receive.
I speak peace in the name of Jesus.
I receive it.
I speak peace in the name of Jesus.
I receive it.
I speak peace in the name of Jesus.
I receive it.
Pokea amani.
I receive it. Shangilia Bwana Yesu kwa sana somebody.
Raptus kabahatas. Ket. So you need to understand kwamba unaposema kuondoa vikwazo, if bado una amani hujaondoa. Ondoa vikwazo. Ngoja ataona kwenye vikwazo ugomvi unaondoka. Unajikuta wewe na watu una amani nao kwa sababu Kristo aliye ndani mwake, Kristo aliye ndani mwangu ni mmoja, tunakuwa kitu kimoja. Amani kwa Yesu, amani. Amani kwa Yesu, amani. Amani kwa Yesu, amani. Amani kwa Yesu, amani. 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 Hapo hapo ulipo, makofi yako. Amani kwa Yesu, amani. Amani kwa Yesu, amani. Amani kwa Yesu. Hii generation Z ina shida. Hawa watoto 2000 hawajui wimbo huu. Yesu Kristo alipokuja, that's why we preach Jesus. Number one thing, alibomoa ukuta ili walio mbali wawe karibu. Let me tell you, usidanganywe na ukaribu wa mtu ulionayo. How are you? I'm fine. Mnaweza kuwa mnagusana mikono, mnaweza pia mkaenda wote hata mbali mkasafiri. Inawezekana hata mkawa wote mkawa mnapeana majibu ya mtihani darasani, lakini mko mbali kiroho. So Biblia iseme kwamba kulikuwa na ukuta ambao umejengwa physically kati ya Wayahudi na Wayunani. Ni ukuta wa kiroho. So inawezekana karibu na huyo mtu, lakini kuna ukuta karibu. Ashukuriwe Mungu, unabomoka kwa jina Yesu. Zaburi 89:40. Maandiko anasema umeyabomoa maboma yake yote. Umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake kuwa magofu. Jamani, tunaposema mwezi ni mwezi wa kuondoa vizuizi, barrier, ni vita. Ni nini? Ni nini mura? Ni nini mura? Huu mwezi sio mtu goigoi. Huu mwezi ni mbaya kwa maadui na ni mzuri kwa watu wa Mungu, lakini pia ni mwezi ambao unaweza kuwa mbaya kwa watu wa Mungu. Kwa nini? Ni mwezi ambao unabomoa vikwazo, maana yake kuna vita, wanarusha mishale wale. It's not easy. It's not easy. Ni vita. Pia sema rudisha, nasema umeyabomoa maboma yote, sio rahisi. Umeyabomoa maboma yake yote, umezifanya ngome zake kuwa magofu. Sema kila maboma. Ndio unajua maboma yanajengwa kwa ukuta, eh? Sema kila maboma yafanywe magofu.
Boma yafanywe magofu.
Yafanywe magofu kwa jina la Yesu Kristo.
Yafanywe magofu kwa jina la Yesu Kristo.
Uko tayari kuyabomoa? Now, nataka nimalize kwa kukupa mfano wa kijana mdogo. Nani ana miaka 16 hapa kurudi chini, ambao ni age mate wa huyu kijana kwenye Biblia? Mwambie mwenzako, I know you are not 16 years old. But you are old enough. Wengine mko hapa 25, wengine mko 30, wengine mko above 40, kuna wengine hapa mko above 50, wengine 60. Wengine 70 kabisa hapa. Huyu kijana mdogo atawaibisheni. Kuna kijana mdogo kwenye Biblia anaitwa Uzia. Maana anasema kijana alifanya mambo makubwa kuanzia umri wa miaka 16. You know. Some of you kwa umri ulionao na una watoto wana ndevu na bado mnapanga. Watu wengine umri ulionao huna gari, nakaribia kukuchambua. 16 years old. Maana anasema baba yake alikuwa anaitwa Amazia. Amazia akafa and there was no one to succeed him. Hapakuwepo na mtu ambaye alisimama kwenye kiti chake, na mtoto aliyekuwa mkubwa alikuwa na miaka 16. Listen to me. Sheria za Uyahudi ilikuwa ni kwamba mtoto akiwa mdogo hatawali, ila anatawala kuhani. Yule kuhani anatawala mpaka mtoto atakapokuwa. Lakini kwa Uzia ilikuwa tofauti. Alitawala direct miaka 16. 16. Now, so taifa likawa so worried. Walikuwa na wasiwasi. Huyu miaka 16 anatupeleka wapi? This young boy ambao unaita boy, lakini umongo roho yule ni mkubwa, ndio boy. Maana anasema he was very clever. Alipokuwa mtawala, kitu cha kwanza akatangaza, hatuwezi kuwa na amani hapa mpaka tubomoe kuta za adui. Watu wakasema what? Akasema nataka kuishi vizuri hapa. Wakamwambia yes sir. Kanawaambia listen to me. Unaona kama kanaongea anaropoka. Kakaandaa majeshi 16 years old. Maana anasema kakaandaa majeshi. Kalipoandaa majeshi, kakamwambia assignment ya kwanza kwenye utawala wangu ni kubomoa kuta. Na kanawaambia tukishabomoa kuta tutaishi vizuri. Na kulikuwepo na kuta za Ashdod. Kulikuwepo na kuta nyingi za mataifa mengi wakiwepo Waarabu. Kulikuwepo na kuta za Ashkelon ambazo nyingi zilikuwa ni kuta za Wafilisti. Katoto ka miaka 16 kaambia tunaanza na kuta. Nadhani leo tukipata kiongozi kama miaka 16, kitu cha kwanza atauliza sanduku la hazina liko wapi? Na anaanza kuchukua hela kwenye hazina ya taifa akaenda kununua chocolate. Mtoto miaka 16 anasema kitu cha kwanza akawazidi akili. Let me show you. You will be challenged today. Miaka 40 bado anatafuta mtu akupa mtaji. Nyakati wa pili, let me show you. Sura 26 kuanzia mstari wa 3 tena mpaka wa 9. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16. Miaka mingapi? Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala kama mfalme wa Israeli. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52 na jina lake mama aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Anaweza kuzungumza hapa, asemi alianza kutawala na miaka 30. Anajaribu kutoa tu historia kwa ufupi kwamba utawala wake wote aliokuwa nao Israeli, I mean Yerusalemu, alimaliza alikaa miaka 52. Aha. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, maana yake ya hekima, akawa na hekima sawa sawa na yote aliyofanya Amazia baba yake. Aha. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu akamfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gath. Ndo assignment ya kwanza. Hakuna assignment yote tunasikia huyu mtoto ameifanya. Ya kwanza ni kuvunja ukuta. Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gath. Tunavunja ukuta leo? Unajua kilichotuleta hapa, tunavunja ukuta leo. Akatoka akapigana na Wafilisti, akavunja ukuta wa Gath na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi. Akajenga miji katika Ashdodi na katika Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baal na juu ya Wameuni. Na angalia. So alipoanza kutawala mtoto, Biblia inasema akamtafuta Mungu wa babake na Mungu akamsaidia. Kitu cha kwanza akaenda kuvunja ukuta wa Gath. Now you don't understand unaposikia the war of Gath. Gath ni mahali ambapo alikuwa anatoka Goliath au Goliath. Goliath alikuwa anatoka Gath. Na ndio maana anaitwa ni Goliath, yani ni Goliath from Gath. Now, huyu Goliath alikuwa ni Mfilisti eneo la Gath. Hao Wafilisti walikuwa na kuta. Sio rahisi kuingia mwao, lakini dogo alivunja ukuta wao.
Imagine unapokuwa na watoto, tunaposema wafundishe watoto wako, wafundishe watoto wako vita vya kiroho, watoto wako waanze kufunga. Watoto wanasema wakongo bado mdogo, unasubiri mtu wanao aanze kufunga akiwa na 40. Juzi hapa siku ya Ijumaa tumeita watoto tunawafundisha kufunga hapa. Na nilikuja wakati nimetoka safari nikawaona, nimekuta watoto hawazidi 20 na wangapi. Wazazi wengi watoto wenu mmewafungia nyumbani. No problem. Atabomoa nyumba yako mwenyewe. Subiri aanze kuiba. Train. So mtoto mdogo anaenda kufanya vita. Vita ya kwanza anabomoa ukuta wa Gath. Akaenda mbele. I don't know kwa Kiswahili Shebna wameandikaje? Tuangalie. Akavunja ukuta wa Yebne. Na baada hapo akavunja ukuta wa Ashdod. Ukiendelea mbele akavunja ukuta wa Arabu. Maana yake dogo kabla ya kitu chochote, before anything, akasema no, no, no. Hizi kuta za maadui zikiendelea kuwa hivi, siwezi kutawala. Akavunja kuta. Ndo assignment ya kwanza alilipa jeshi la Israeli. Miaka 16. How old are you? Wewe kazi yako ni kuvunja bakuli tu na vikombe. Unapaswa before anything vunja kuta. Nao angalia kilichotokea baada ya kuvunja kuta. Twende kusoma. Angalia. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi. No, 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 listen. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Likaenea. Kabla ya kuendelea mbele, alipoona Waamoni walipoona ameenda Jabne kavunja ukuta. Ashdod kavunja ukuta. Gathi kavunja ukuta. Akaenda kwa Arabu akavunja ukuta. Waamoni wakasema usituvunje. Maana akasema Waamoni wakatoka mbali akasema, hey, tutuweke urafiki. Wakamletea zawadi. Utakapoanza kupambana kiroho, you don't hear me. Utakapoanza kupambana kiroho, ukavunja ukuta uchumi wako, ukavunja ukuta wa afya yako, ukuta unaozuia kila kitu chako, ukuta unaozuia hela yako, ukuta unaozuia kazi yako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maandiko yanasema kuna watu wengine wakisikia vita yako wanakuja kuleta zawadi. Hawana option nyingine. Watu watakupa cheo haraka. Jinsi utakavyoanza kuvunja, ukianza kuvunja hizo kuta ofisini. Tuendelee uone. Angalia mtoto miaka 16. Na Waamoni wakampa Uzia zawadi, likaenea jina lake mpaka kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno mpaka Misri. Ukisoma version nyingine taangalia hapa, inasema akawa famous. Swali, mtoto miaka 16 ni famous. Wewe nani anakujua Kenya tu hapo? You see? So you think maisha yatakuja hivi hivi? Maisha ni vita. Let me give you a formula. Maisha haya usipofanya vita kisawasawa utabaki ulivyo. Kilichompa umaarufu huyu mdogo ni kwa sababu alivunja kuta za maadui. Leo unataka kujulikana mbali, uende hadi mbali unakotaka, lazima kuta zivunjike. Nasema lazima kuta zivunjike. Inua mkono, sema nahitaji kufika mbali. Sikusikii, nahitaji kufika mbali. Nahitaji kuvunja kuta.
Nahitaji kufunga kuta.
Kwa jina la Yesu.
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 Now, let me show you. Nipe NIV. Maandiko yanasema the Ammonites brought tribute to Uzziah and his fame, nini? His fame spread as far as the border of Egypt. Number one, akawa famous because he had become very powerful. Namba mbili, nguvu yake ikaongezeka. Now, achana na nchi za nje. Nchi hii nani anakujua? Mwambie mwenzako, mshike mkono. Mwambie hata ikitokea la kutokea leo, hata umevamiwa na majambazi, tukakuposti, nani anakujua? Alafu muulize swali la pili, una miaka mingapi? Yaani unaziona Pierre liquid. Mtu anakunywa pombe, analewa, anakuwa famous. Una Yesu au famous? Yesu wa nini sasa? Mtu anamwimbia shetani anakuwa famous. Wewe una Yesu Kristo unamwimbia, hakuna anayekujua. Yesu gani huyo? Labda ni mwanasesere. I preach Jesus nisijulikane. How? Mtu anacheza mpira, wanagombania kakidudu kameumbwa umbwa hivi. Wanaume 12 hawana akili, wanafukuza kakidudu kamoja hivi. Wanaume 11 uwanjani upande mmoja na wengine 11, 22 jumla. Yaani hawana akili, wanafukuza hivi. Wanajulikana dunia nzima. Wewe una Yesu Kristo aliyeokoa dunia, hamna anayekujua. There's something wrong. Watu wanafanya comedy kuchekesha watu. Na comedy asilimia 99 wanaongea uongo. Watu wanaongea tu uongo pale kwenye jukwaa, wanajulikana Tanzania nzima. Wewe unaongea ukweli wa neno la Mungu, hakuna anayekujua. Something is wrong. Watu wanaposti picha uchi mtandaoni, wanajulikana. Wewe umevaa suti na Yesu, hakuna anayekujua. So dogo alichagua kujulikana kwa Mungu wake. Ndani ya Yesu Kristo alionaye, kitu ambacho kinakufanya usijulikane, natakiwa ujue ni kuta. The moment alibomoa kuta, hata baba yake hakujulikana kama yeye. Inawezekana wewe baba yako hakufika mbali, lakini wewe unaweza kubomoa kuta ukawa zaidi ya ndugu yako, ukawa zaidi ya baba yako.
Yes.
Shida umeacha kuta zisimame.
So huyu dogo miaka 16 kitu cha kwanza alisema Na sijui akili aliitoa kwa Mungu, kwa sababu Biblia inasema alimtafuta Mungu. Kwa Mungu akampa akili ambayo inazidi watu wazima. Akasema no, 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 katika vitu vyote walifikiri labda dogo atataka mali, dogo atataka vitu hivi, dogo atafanya hivi. Dogo akasema no, nataka kuta za maadui zianguke. Nataka mtu yote anataka kuwa famous hapa.
Oh yes.
Famous kibiashara, famous katika injili, famous katika chochote, famous kielimu, kwa jambo lote la kimungu, lazima useme naangusha kuta.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Nyanyua mkono wako sema kila kuta inaonizuia Ulaya wasinione.
Kila ukuta inaonizuia
Kila kuta inaonizuia serikali isinione.
kila kuta inaonizuia Serikali isinione.
Kila kuta inayozuia watu wasinione.
Watu wasinione.
Kila kuta inayozuia wafanyabiashara wasinione.
Kila ukuta inaonizuia Wafanyabiashara wasinione.
Bomoka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Ukuta unaosimama bomoa, kila ukuta bomoa. Parakatala bakatayaba. Peradushka preintele kibidida.
Yes.
Kila kiambaza cha kipepo.
Yes.
Kila ukuta wa kichawi. Bomoa, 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 bomoa. Yes, make a prayer, make a prayer. Usinyamaze. Kuna ukuta unaanguka.
Yes.
Kuna ukuta unabomoka.
Yes.
Kuna ukuta unavunjika.
Yes.
Parakatala bayakata. Erekoske preintele kida baada.
In Jesus mighty name.
Amen.
Ukiwa umesimama nisikilize. Naongea na nadhani wengine mnajifanya kama mnisikii, but it's embarrassment kwa umri wako kuwa na maisha hayo. Ni aibu watoto wako kuishi maisha hayo na kwa umri wako huu. Watoto wengine wanarithi majumba, watoto wengine wanarithi migodi, maduka makubwa. Wewe wanao wanarithi madeni kwa umri wako huu. Miaka 16 nchi nzima kailetea amani. Maadui ngome hizo. Unajua neno tafsiri kwenye vita watu wanaelewa. Ukishaharibu ngome ya adui maana yake hana nguvu juu yako. Now, guess mtoto aliyefanya hivi miaka 16. Listen, I'm challenging you. How old are you? Jiulize mwenyewe kwa miaka hiyo unafanya nini? Nini unafanya mpaka sasa hivi? Miaka 16 mtoto anafanya makubwa. Miaka 30 now unaishi kwa wazazi. Miaka 25 unaishi kwa wazazi. Are you okay? Nini kinakuletea shida? Ngome. So huyu mtoto akasema no, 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 no. Before anything. Yes, baba amenipa kila kitu. But baba kitu kimoja hajafanya, hakuvunja nini? Ngome. Inawezekana wewe baba yako alikupa elimu, akakupa kila kitu, lakini unatakiwa ujue kuna ngome za ukoo baba hakuvunja. Ngoja mimi nizivunje kwanza. Nyanyua mkono sema kila ukuta, kila ngome inayozuia familia yangu tusifike mbali, tusiwe na utajiri, tusijulikane, bomoka kwa jina Yesu.
Kila ukuta, kila ngome inayozuia familia yangu tusifike mbali, tusiwe na utajiri, tusijulikane, Bomoka kwa jina la Yesu.
Sema najua kuna ukuta, usioonekana kwa macho haya, katika ulimwengu wa roho, huo ukuta bomoka.
Najua kuna ukuta usioonekana kwa macho haya, katika ulimwengu wa roho, Huo ukuta bomoka.
Prayer, omba kama chizi, omba, bomoa.
Yes.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Omba kwa kumaanisha, omba kwa mamlaka. Kila aina ukuta unaokuzuia kwenye familia. Clap hands and make a fire prayer. Weka makofi pamoja. Omba, omba, bomoa kila ukuta. Sele paradia kaso. Paradia katele ketele barika la baada. Shili pande kasupre ila likabada. Kila aina ukuta kwenye familia, kila aina ukuta kwenye familia tunaubomoa, tunabomoa, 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 tunabomoa.
Yes.
Wewe ukuta, bomoka, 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 bomoka. Kila aina ukuta. Masoto kopaya, shile paradia kosko peenta.
Yes, bomoa, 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 bomoa. Yes, ukuta ulioko kwenye familia yenu.
Yes.
Unakuzuia wana familia wengine.
Yes.
Msiinuliwe.
Yes.
Msifanikiwe. Bomoa.
Yes.
Acha uzembe.
Yes.
Bomoa.
Unabomoka.
Acha uzembe.
Yes. Masatala balakatala vidaba. Jelidaba atala vidaba. Mazeketele katala vidaba. Reko yaba alabaladia. Mazede idaba alakadia.
In Jesus mighty name.
Amen.
Keti. Oh, shabahasa. Wakati naomba nimeona vitu, watu wengi mnapigiwa simu.
I receive.
Vitu vyako njoo chukue.
I receive.
Vitu vyako.
I receive.
Njoo chukue hela yako.
I receive.
Njoo chukue mali yako.
I receive.
Mtarudishiwa vitu vyenu.
I receive.
Mtalipwa pesa zenu.
I receive.
Siongei na tabiri, siongei.
I receive it.
Siongei na tabiri.
I receive it.
Utapigiwa simu.
I receive.
Utapigiwa simu kutoka serikalini.
I receive. I receive.
Naona ukitafutwa.
I receive.
Naona ukitafutwa.
I receive.
Naona ukiinuliwa.
I receive.
Naona ukiinuliwa.
I receive.
Baada ya ibada hii kuta zimebomoka.
I receive.
Watu mtaenda Ulaya.
I receive.
Watu mtaenda Amerika.
I receive.
Mtaenda kutafuta bidhaa.
I receive.
Mtasafiri sana.
I receive.
Naona safari sana.
I receive.
Safari za kimataifa.
I receive.
Safari za kimataifa.
I receive.
Safari za kimataifa.
I receive.
Safari za kimataifa. Safari za kimataifa.
I receive it.
Kama ulikuwa una visa.
Yes.
Kama ulikuwa una visa, utapata visa.
What? I receive.
Kama unatafuta visa, utapata visa.
Oh yes. I receive.
Kikwazo kimeondoka.
Oh yes.
Kikwazo kinaondoka.
I receive.
Vikwazo vinaondoka.
I receive.
Vikwazo vinaondoka.
I receive.
Shout karabasokea.
Karabasokia.